Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tunaendelea na darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo kwa uwezo wake Allah tutaangalia mambo ambayo kuwa yanafaa kwa Muislamu mukallaf kufungua na mambo ambayo kuwa itakuwa kwake yeye ni lazima kufungua. Yaani kuna mambo ambayo kuwa anaweza akafungua katika hali ambayo kuwa si ya lazima, na kuna mambo ambayo kuwa anaweza kufungua katika hali ya lazima. Kwa hivyo tunaona kwamba ni wajibu kufungua na kuto kufunga tayari kwa kundi miongoni mwa watu ambao kuwa wamelazimikiwa kufunga, yaani wale ambao kuwa ni wajibu kwa wao kufungua na kuja kulipa baada ya mwezi wa Ramadhani, yaani kwamba ni lazima afungue ikisha aje kulipa baada ya kumalizika Ramadhani. Katika hao wa kwanza ni mwanamke mwenye hedhi na mwenye nifasi, kama tulivyotangulia kusema huko nyuma, na dalili ni hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha aliposema, kunna nahidhu, tulikuwa tukipata na hedhi katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikisha tunatoharika, Mtume anatuamrisha kulipa funga wala hatuamrishi kulipa swala. Katika hili tunatoa tambihi moja: mwenye istihadha hazuiliwi kuswali wala kufunga, bali ni wajibu kwake yeye kufanya yote mawili. Na damu anayoiona katika kipindi ambacho kuwa si katika damu ya hedhi, ni damu ya istihadha tayari, kama damu ya utoto, damu ya mwanamke ambaye kwa tayari ameshakatika tamaa kupata na hedhi tayari. Anasema Sheikh Ahmed Al-Khalili katika kauli yenye kutegemewa kwamba mwanamke akifikiria miaka 60 katika umri wake, basi huyo tayari ameshafikiria umri wa kukata tamaa na hedhi, wala hayuko tena katika hukumu ya wale wanawake wanaopatwa na hedhi. Akiona damu katika kipindi hicho cha miaka 60 kwenda mbele, damu hiyo itachukuliwa kama ni damu ya istihadha na ni juu yake afunge katika hali hiyo. Kwa hivyo hawa ni watu wa mwanzo kabisa ambao kuwa ni wajibu kufungua na kuja kulipa baada yake. Mwingine ni mgonjwa. Katika haki yake mgonjwa anafungua, na hili ni jambo ambalo kuwa wamekubaliana wanawachuoni au ama umekubaliana umma wa Kiislamu kiujumla, bali jambo hili limekuja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala halina tatizo lolote kabisa. Lakini tunachotaka kukizungumza hapa, sio kila maradhi yanampelekea mukallaf kufungua, yani kuto kufunga, yani kama mafua, maumivu ya kichwa kidogo, maumivu ya jino kidogo tayari, kama walivyozungumza jumhuri ya wanawachuoni, kwa sababu funga haiwezi kukosa mashaka japo kidogo, sababu hii ndio taklifu. Kwa hivyo taklifu lazima ndani yake kupatikane kidogo uzito. Kwa hivyo ni wajibu kwa mgonjwa afungue ikiwa maradhi hayo alionayo yatadhuru siha yake na yakampelekea katika matatizo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatakia waja wake mepesi, wala hawatakii waja wake yaliyo mazito. Katika jambo hili Sheikh Al-Kanubi anasema wala hakuna shaka kwamba kauli ya jumhuri ya wanachuoni ndiyo kauli sahihi ambayo kuwa inategemea dalili, kwamba sio maradhi yoyote ambayo kwa mtu anaweza kufungua, bali ni yale maradhi ambayo kwa ndani yake anaweza kupata matatizo. Kwa hivyo Sheikh Said Al-Kanubi hafidhahullah ameyagawanya maradhi katika sehemu tatu kutokana na hukumu ya kisheria.
Aina ya kwanza ama kigawanyo cha kwanza ni maradhi ambayo kuwa yanapelekea kudhurika kwa yule ambaye kuwa anayo maradhi hayo. Kwa hivyo huyu itawajibu kwake yeye kufungua. Na kigawanyiko cha pili ni maradhi ambayo kuwa anapata tabu akifunga, huyu kwake yeye ni mandub, yani alfitr, yani itapendelewa kwamba afungue. Na kismu ya tatu ama kigawanyiko cha tatu ni maradhi mepesi ambayo kuwa hakuna madhara yoyote ndani yake wala shida, huyu yeye itakuwa kwake ni haramu kufunga. Subhanallah, yani ni haramu kufungua, itamwajibikia kwamba afunge. Kwa hivyo ila inayozingatiwa ambayo itapelekea kwamba mtu afungue ni ile ambayo kuwa itapelekea kwa kufunga huyu mgonjwa tayari kutokezea maradhi makubwa zaidi, au kuzidi kwa maradhi hayo, au kuchelewa kupoa hayo maradhi, au maradhi ambayo kuwa anapata tabu mgonjwa. Kwa sababu gani? Hawezi kula chakula kinachomtosheleza usiku ili kuweza kuja kufunga mchana. Na haya yote daktari mwaminifu, hata kama si Muislamu, kwa kauli sahihi kabisa, akimwambia kwamba maradhi ulionayo haya huwezi kufunga, na ukifunga utapata tabu sana, au maradhi yatazidi, yatachelewa kupoa, basi anaweza kuchukua kauli hiyo kwa daktari mwaminifu, hata kama siyo Muislamu, kwa kauli sahihi, ikishakuwa nafsi yake imetulia. Lakini kauli ninayotaka kuisema kwamba pamoja na yote hayo, mwenye akili mwaminifu tayari ni tabibu wa nafsi yake yeye mwenyewe. Yani yeye mwenyewe mtu anajijua, je, naweza kufunga ama siwezi? Tayari. Kwa hivyo yufti nafsahu binafsihi, ataitolea fatwa nafsi yake yeye mwenyewe, kujiangalia hali yake, naweza ama siwezi. Hata kama daktari amemwambia mathalan usifunge, lakini yeye mwenyewe akijihisi kwamba hali yake anaweza na hakutotokezea tatizo lolote katika kufunga kwake, basi anaweza kufunga. Tunamwomba Allah atujirishe tusiyoyajua na atujalie kuwafanyia kazi tunayoyajua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.